Ndiye huyu kiongozi wa kundi hilo la watapeli Peter Wanjau, ambaye kwa muda sasa amekuwa akiwahadaa Wakenya wengi akidai kuwa mfanyikazi wa runinga ya Citizen. Arobaini yao ilifika hii leo katika hoteli moja mjini Nakuru pale aliyekuwa mwenyekiti wa NACADA John Mututho alipowashuku walipompigia na kutaka mahojiano naye. Hata kabla ya mahojiano hayo kuanza, watatu hao walitaka pesa, na hapo ndipo Mututho akawaarifu wanahabari wa Citizen TV walioko mjini Nakuru wafike hapo kwa minajili ya kuwatambua.
Kutoka kitu kama saa 2 ameweka pressure mpaka saa 10 calls mpaka saa 5. Ndio simu za mwisho sasa wakati tumekutana hawa hapa. Wanasema tu hiyo report nangojewa, it must be aired by 1 p.m. today. Sasa nashindwa ni gani hii corona? Mimi hapana corona.
You need to understand the difference between Citizen TV and a citizen of this country.
Wanjau na wenzake walipoona mambo yanaharibika, wakaanza majibizano na wenzetu kutoka Nakuru. Lakini kabla ya hayo kukamilika, maafisa wa polisi tayari walikuwa wamefika. Sio mara ya kwanza kwa Wanjau na wenzake kuwatapeli wa Kenya wasiokuwa na hatia.
Watu wengi hawajui vile mimi naogopa hiyo.
Mwezi Mei, watatu hao walimhadaa na kumwitisha pesa Miswale Salim, mama mwenye mtoto anayeugua saratani ya mapafu, wakidai kuwa wana uwezo wa kupeperusha taarifa yake kwenye runinga ili apate mchango. Miswale ambaye wakati huo alikuwa anachangisha pesa ili mwanawe apate matibabu, alilazimika kutoa kima cha shilingi 80,000 kutoka kwa akiba ya matibabu ya mwanawe na kumpa Wanjau. Taarifa hazikupeperushwa. Katika mawasiliano ya ujumbe mfupi kati ya wawili hao, Wanjau anaonekana akimweleza Miswale kuwa ni wakurugenzi na wahariri katika runinga ya Citizen waliopokea pesa hizo. Katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, Wanjau alimtapeli mwanamuziki Martha Ngige akimweleza kuwa angefikisha mziki wake katika stesheni ya Inooro TV inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, akidai kuwa mfanyikazi hapa.
Akaniambia ndio zipigwe ni lazima nilipe nikubook, yani huwa kunalipwa. Akaniambia kunalipangwa 7000.
Wacha kunishika, kuna corona. Haya. Wacha kunishika.
Sio hayo tu, katika kaunti ya Nyeri anadaiwa kuhadaa wakfu wa Jomo Kenyatta kima cha shilingi 150,000, akidai kuwa wakfu huo unadaiwa pesa na baraza la wanahabari nchini. Wanjau na wenzake wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mwariki, kaunti ya Nakuru, wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kukabiliwa na mashtaka ya utapeli. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Why do you have to put us, both of us here? What is that?
Huyu ndio mwenye story na ndio mwenye kila kitu.